You. I'm here. Good morning. Now I'm here. I want to view. I want to do analysis very quickly and we chip into another analysis. Kwanza na hope mko salama, but if you're watching this video for the first time, kindly quick recover there. Quick, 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 go and subscribe my YouTube channel, Mr. Simeon Official. Continue subscribing. Also kwa Simeon FBI TV. Mambo imechacha na mambo imechemuka. Riaga uko wapi? Riaga, Riaga. Only Riaga can help this case. Riaga, I trust Riaga 100% sure bet. Only Riaga can do this good job better. Dave, first I congratulate you because you know what you are saying. Dave amejua kitu anafanya, anamjua kitu anasema. Champe, these people using the closest friend. I'm repeating what Dave has said. Wanatumia rafiki ya Dave ile yako karibu kabisa, yule amejua Dave, yule Dave amependa zaidi, yule Dave amependa zaidi. Yaani wewe hujawahi fanya kazi kwa kampuni, hujawahi fanya kazi kwa kampuni alafu kuwe karibu na boss, Ukuwe karibu na boss kabisa. Hao wafanya kazi yao na wale wa marafiki wako wataona ubaya, watatafuta ile njia yote, watatafuta kila kitu, ile kila kitu ile inaweza kukosea na boss wako. So this is what going on. Hiyo ndio kitu inaendelea hapa. Ndolo Nguku Wangole are using Champe. Unaona venye hizo kesi zinaenda, rudi huku, rudi huku, rudi. Sasa Champe is very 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 much innocent. Ni nguvu za uganga tu ndio inatumika hapa. That's why I support Dave wakati amesema wacha tupeleke hawa pale kanisani. Kama ni nguvu ya shetani ndio inatumika hapa, tutajua. Lakini Fred ukisema unapeleka hawa watu ndani, you don't know what you are saying. I disagree with you 100%. If you want to take those people to jail, take mwenye alibeba yule mama na yule amesema juu Champe, peleka hao. Achana na Champe alone. Achana na Champe. Mimi nitapigania Champe, nitapigania Champe na Champe hana makosa. Anatumika na nguvu za shetani. Nataka munielewe my friend, nataka munielewe. Na kama mtu anaelewa, sijui mtaelewa nini sasa hapa. Are you people getting me right? Champe hana makosa. Freddy, enda polepole my friend. Hapa mambo ya kifua na nguvu haitakusaidia. Mimi nakwambia mwenye atasema ni tusi hapa, ni tusi tu hapa, lakini nasema ukweli. Fred, wacha kutumia nguvu, wacha kutumia kifua. Hapa sasa tunataka Riaga na pastors ajoin each other, wasaidie Senior Dave studio hapa, wasaidie wafanyakazi wa Dave, wasaidie staff ya Dave, wasaidie familia ya Dave. These people just want Dave to close this studio. And hiyo haitawezekana katika jina la Yesu. I know hiyo haitawezekana. Let me tell you the reality here. Hapa shetani ndio inafanya kazi na wanatumia watu wa Dave vibaya. That's the reality hapa. Dave amesema point and I agree with Dave 100% sure. And I came to disagree with Fred 100% sure. Disagree with you. Kuja na risasi. Yes, come. I disagree with you, my friend. You're a Luo like me, but I disagree with you. Kama wewe unataka kushika watu, shika yule alibeba yule mama. Because according to my view, huyo jamaa alijua mahali alikuwa anaenda. Asikudanganya hapa kwa hakuwa anajua mahali anaenda. Hiyo ilikuwa connection ya devil. Wakakaa chini, tunaweza fanya aje ili studio ya Dave collapse? Ah, no. Wacha tutumie uchampe kwa sababu kwanza waliweka Champe amekaa kwa matanga, tunaweza pata hata wao ndio waliua nini ya Champe. Wakakaa wakasema, let's do the close friend. The close friend. Sio pale tulisaroga yule akapotea, tukakuja tukakidnap yule akaenda. Akatoka kwa studio ya Dave. I'm talking about Chimpisa Cool. Sasa hapa mwenye amebaki ametrust sana ni Champe. Let's just use Champe sasa. Tukishatumia Champe ndio atakasirika kasirika. Ndio pia nimepata kasiriki. Dave akasiriki. Nimependa Dave yenye amesema, Dave ita Riaga. Ita Riaga. Ama ukuwe na only water kwa hiyo studio yako. Ukikuwa na hiyo maji, hata sijui mtakuwa bado mnapigania nini.
Ita Riaga kuwa na holy water kwa hiyo studio. Champe hana makosa lolote. Champe anatumika na nguvu za shetani. Mkinielewa mtakuwa mtu mzuri kabisa, lakini huyu Fred anasema sijui oh, nikikosa kipeleka watu, oh, nikikuja tena na kesi ingine utani trust, oh. Sasa you ni, don't threaten Dave. You ni threatening. You need to want case according to how you know, ndio maana I always say that kuna inafika wakati ufai kutumia serikali, unaweka serikali chini venye Mark alikuwa anafanya, unaweka nguvu ya serikali chini. Mimi ukishika Champe hatutaelewana kabisa na wewe. Ukipeleka Champe ndani hiyo, my friend, I assure you I will not agree with you. Champe amepitia mambo mengi. Champe is not a betrayer. Champe anatumiwa na nguvu ya shetani. Champe anafaa aombewe. Leta Riaga hapo. Hata Fred unafaa umwagilie hiyo maji. Kuna vitu pia wewe umeficha kwa roho yako. Huwezi tuambia hapa huku kula pesa. Ulikula pesa na Tom. Yes. Kwani ile voice ilikuwa naongelelea hapa, ilikuwa naongelea ile siku ya kugawanya pesa, ilikuwa nani? Si ilikuwa wewe? Ilikuwa wewe na wewe, kwa sababu wewe ulibaki juu, ulicheza kama wewe. Ulikana huko kula ongo na ulikula. Ulikula. Hatuwezi danganya, ulikula ongo mister. So the thing is here, achana Champe. Dave, peleka Champe church au wengine ndani. Yule alibeba, wachana mambo ya connection. Connection inaweza kuwa kwa sababu ya uganga. Achana mambo ya connection, sijui yo uliconnect huyo, no huyu Champe oh. Mimi na defend Champe until further notice. Hakuna kitu ya sijui he will be proven guilty. I don't know. I don't think I don't care about that. I defend Champe 100%. Achana Champe. Achana Champe Fred wewe. Fred wewe. Wachana Champe kabisa. Wachana Champe. Yule alikimbia akaacha pikipiki. Kwa nini alikuwa anakimbia? Kijaluo inasema jaricho ringo kata ngama lawe onge. Yaani mwenye dhambi anakimbia atakunywa mwenye anamkimbilia. Yeye anakimbia tu, anajipata anakimbia. Kama hakuwa success, kama hakuwa nini? Kama hakuwa guilty, mbona alikuwa anakimbia? Take that guy to jail. Take him na the other guy. Chachana Champe. Kama unataka tukubaliane. Leave Champe alone. Kwanza Champe ana mamake, ana babake, Dave anategemea tu Dave. Wewe unataka kumshika tena. Ati unatumia siri, unatumia law. Law, ungetumia law, haungekula pesa ya Ndolo ile wakati. So wacha tukupima bangi, wacha tukupima shamba bangi na sigara. Achana Ndolo, achana Fred. Achana Champe. Otherwise senior Dave or ita Riaga. Riaga the king, Riaga the lion, Riaga everywhere. Otherwise, continue subscribing my YouTube channel.